Mimi.
Wewe guy, wewe tuko live.
Ah, ngoja mi ndo nilikwambia.
Eh?
Mi ndo nilikwambia manitini.
Oh, ni nyinyi.
Welcome people to our channel. Today we are going to discuss about parenting.
By the way, and nilikuwa nataka to discuss divorce and the way it affects the children, not the parents, the children. Like unapata wazazi walikuwa pamoja, wakapata mtoto. And then kila mtu anaenda njia yake.
Ana left. Mtu una left the group.
And kila ana left group.
Sasa either mama, either mimi, wacha niseme mimi, mama, either baba ama mimi nime left the group.
Eh, ama baba. Eh, mama ama baba group. And then akileft, labda ule mwenye mtoto ameachwa na yeye ndio the needy one. So alafu ule mwingine saa ndio mwenye ndio source, ako na madoo, mamula.
Ani ako na shida. Eh, ndio kusema source hapo
Alafu sasa mwenye sasa mnaenda kwake. Then ana neglect responsibility zake as a parent. You see, nyi mmedivorce.
Ama mmeseparate.
Hana responsibility ya hana responsibility
Unajua, wacha nikwambie, it's not about kuna wale watoto wanazaliwa out of still they have a father ama they mother.
wedlock. Mpango wa kando.
Kuna separation na bado kuna divorce. So unaongea the three of them because me I wanted
Naongea zote at once. So iko hivi ati kila mtu anaenda njia yake. Kila mtu akienda njia yake, mtoto anaachwa.
Aki left group.
You see, ule parent mwenye ame left, either way we bado ni parent. Hata uende wapi ama wapi, we ni mzazi. Alafu una neglect huyo mtoto. Huyo mtoto anasoma na shida, anaishi na shida, kukula ni shida kwa sababu ya mwenye wanakaa na yeye. Akuja kukunokia kwako kwa mlango, get out of my house.
Yeah.
So and then in the future, labda tuseme tu fortunes change in the future.
I feel you, I feel you, son.
So unakuja, sasa huyo mwenye ali left ndio maskini. Alafu wewe umekuja umekuwa jamaa mamula, unajulikana famous.
Source.
And then anakukujia, anakunokia kwa mlango vizuri sana kwa mlango. Ni kama hakuna kitu aliwahi fanya. Anakunokia. Akikunokia unamfungulia. Ati yo, unajua wewe ni mtoto wangu. Oh, ati tulifanya na ikaisha.
Ulifanya.
Oh, sasa mi ni mgonjwa. Oh, nataka unisaidie.
But you see, one thing, kitu moja nitakwambia is my son. Every time mtu anakuja kukuomba msamaha, unatakana whether ni mamako, kitu moja najua, madhako akuwe mamako ama babako akuwe mlemavu, akuwe wazimu, akuwe nini, at the end of the day ni mama yako. Akikuja kukuomba msamaha, you are supposed to forgive.
Wazimu. Wazimu, yes, kusamehe mi sijakataa. Lakini anataka usaidizi. Mi huko nisaidia and then you expect me to help you. Godly, it is right I'm supposed to help you.
Godly.
Godly, mi nikifuata Mungu, lakini nikifuata roho yangu, mi siwezi kusaidia.
Thank you. As a human.
Mi hata si as a human, as just me myself. I cannot help you. Why? Nikusaidie uko na nini ya maana? Umenifanyia nini ya maana kwa maisha? Hakuna.
Hakuna hiyo connection ya either mother ama father connection.
Kila
By the way, most people, na hapa ndio watu wengi huenda wrong. Like he is talking. Umekataa ku take care of him when he needed you. And then time yenye amegrow, mwenye walikuwa na yeye, either ni baba, either ni mama, amemtekea care, ame make name in the society. Hizi vitu tunazionanga kwa social media, hizi vitu na society ujudge so harshly without knowing the story. Tumeona example ya maceleb, some celeb, some big people.
Si ndio?
Their parents, one of the parent was not there.
One left two group.
Ali left group na akaishianga na akaishianga. Wengine wanalalanga mpaka kwa mitaro, wengine ni machokora, wengine wamefukuza. If they give you their stories, you will be shocked. And then now sasa out of the blues, maybe mzazi anakuwa msick.
The out of the blues mzazi anakuja tena.
Ana need pesa, a lot of money kumpeleka hosi.
And you are the only one mwenye ameenda.
Sasa unapata, yes, you are the only one who may make it. Unapata either that child anakataa na anasema no, I'll forgive you, but I'll not take care of you.
A no is a no.
I won't pay your bills. So hapa ndio society inakujanga ina judge the kid vibaya. Wanaanza kukuambia, you know your father is your father, whether alifanya nini ama nini, you are supposed to take care of Your father. Sasa hapo ndio unasema wewe utamforgive.
Sasa na wewe unatoa hiyo story.
Wewe utamforgive. Sasa hapo ndio unauliza, do you want to tell me nitajajiwa when I don't take care of my parents, but when they didn't take care of me they won't be judged?
They won't be judged.
Hapo ndio umesema according to you, you don't feel it,
Hii siwezi kusaidia mimi. Kanyaga kubwa kubwa hadi kwenye ulikuwa umeenda kupotelea. Don't come back to my life.
but you should forgive. Learn to have forgiving heart.
Yes, yes. Forgiveness is okay. Mi tuko sawa forgiveness. Lakini usaidizi.
Hey parents, parents who are out there, please, uki left group, jua tu uja left mtoto.
Ngoja mbinguni.
Jua tu responsibility zako hazija left. You are still the father, you are still the mother.
Huyo mtoto
One day you'll need these kids. Na unasikia kama yeye venye anasema, yeye kama human, godly anatakana kutekia care, lakini kama human, ye hata bother. The reason being, uli left group na time yenye alikuja kwako ulimfukuza. We have many example, we have relatives who have done this before. So it's always good, let's carry our responsibility. Let's take care of our kids. Whether mlikosana, wacha ache kuwa victim because ya makosa yetu.
ya makosa yenu.
Makosa yetu, yeye hakuna penye anakujia. Makosa yetu ni yetu, yeye hakuna penye anakujia. Wacha sisi tuangalie watoi wetu. Let's be their parents. Wacha wasisuffer. Let them not carry the burden. Unasikia hiyo anger, hiyo hatred, and then they turn out, most of them wana turn out hata kuwa monster. Wacha to take our responsibility. Till next time, bye. You're not telling people bye and subscribe.
Oh, bye.
Hey
Nakosa kusubscribe utaniona.
guy, subscribe, like, comment. Teens, wacha tujue what you go through. Parents wenye mko hapo na mmeachwa, watoto wenyu hawaangaliwangi na one of the parent, anaweza kuwa ni mama, anaweza kuwa ni baba, ali left the group.
Tuma ma comments. Comment.
Hebu tuambieni chenye mnapitia ndio tuweze kudiscuss, kama mkienda kuitisha usaidizi kaa nyi upewa, ndio tuweze kuwasaidia, ndio tuweze kusaidiana, sio kuwasaidia, we can help na talks. Bye.
Bye.
Mtu wa glue kwa kichwa.